Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome. Ya, nimeona John Mbadi estimated a budget of 4.5 trillion for financial year 2025-2026. Sasa kitu naweza mwambia John Mbadi, hii pesa isitolewe nje. We should not borrow from outside. Kwa sababu kwa Kenya sahi government collecting taxes more than 2 billion per day. Sasa kitu wanaweza fanya, hii estimation ya John Mbadi 4.5 trillion, only a quarter should come from outside, but three quarter should be locally generated. Yeah, three quarter inafaa itoke hapa Kenya, kwa sababu ukiangalia zile taxes inasanywa per day ni pesa mingi sana. Sasa hiyo estimation ya John Mbadi, hiyo 3.4, 4.3, I mean 4.5 trillion, eh? Three quarter ya hiyo estimation ya John Mbadi inafaa itoke hapa Kenya kwa ushuru, pesa isitolewe nje ati they borrow from outside. No, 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 no. Hiyo pesa itolewe hapa ndani. Hakuna mambo ya kuongeza bei za vitu, kwa sababu tunajua government do collect more than 2 billion per day tax. Eh? Taxes more than 2 billion per day. Unasikia? Sasa hiyo pesa isitolewe nje yote, three quarter itoke hapa Kenya, na hakuna mambo ya kuongeza bei za vitu, kwa sababu hiyo pesa ukipiga mahesabu vizuri, hiyo pesa mingi zitaenda kwa ghost workers, eh? Fake contractors. Sasa John Mbadi akuwe makini, na usipokuwa makini, hapo ndio itakuwa chanzo cha maandamano, na hapo ndio itakuwa tuanze maandamano nayo hiyo budget, eh? Hiyo budget kama utafanya vizuri, kwa sababu mimi tunajua we'll compare budget of the previous financial years, eh? We'll compare the two, not the two, we'll compare for different years, eh? After comparison tutachukua hiyo ya John Mbadi tuangalie huu mwaka tulipata nini na hii John Mbadi ametupatia nini, unasikia? Na expenditures ni gani na gani. Ya, huwezi tudanganya, huwezi tudanganya. Tutachukua tufanye comparison hiyo financial year budget ya John Mbadi na hizo zingine zilipita, alafu tuangalie hizi pesa zinapelekwa wapi, zinapelekwa wapi? Kwa sababu hapa Kenya tunajua ghost workers wako wengi, fake contractors wako wengi, yani alafu kuna projects zenye yani they are not existing projects, they are there and they generate money to those fake projects. So those are questions Mbadi will answer, eh? Those are the questions Mbadi will answer. Sasa hapa Kenya sahii hatutakuwa na mchezo hapo kwa pesa, tutakuwa na wewe bumper to bumper, na hatutaogopa mtu, hata tukitishwa nini nini, hatutaogopa mtu. Sahii sisi ndio opposition leaders, eh? Wewe hapo kwako wewe ndio opposition leader, eh? Sisi ndio opposition leaders, lazima tuangalie hawa jamaa wanafanya pesa zetu aje. Ni hivyo tu. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Follow me on YouTube. Thank you very much.